Sababu without mangroves hakuna samaki, hakuna prawns, hakuna crabs, hakuna lobsters. Katika jamii yetu hakuna pahali pengine tumetegemea uvuvi.
Mkoko unasaidia kwa upande wa mazingira. Nataka tudumishe mazingira yetu yawe bora. Restoring mangrove ni important kwangu kwa sababu kitu ya kwanza imetengeza mazingira yamekuwa mazuri. Pili, kazi yangu ya baharini imeboreka baada ya kuongeza upandaji wa mikoko. Tatu, imenikimu katika mahitaji yangu ya kifamilia. Ndio kazi nimeitegemea na nakula kupitia mikoko na nimesomesha watoto kupitia mikoko. Nikiwa kwenye matope huwa najisikia niko sawa. Kwanza hii ni sehemu ambayo ni mazoezi, sina haja ya kukaa nikimbie. Nikiingia kwenye matope huwa nimefresh mwili wangu, nasikia niko sawa kabisa. Nimejifunza mikoko kutoka kwa wazazi wangu tangu udogoni, kwa sababu wazazi wangu, mimi mwenyewe nimelelewa katika masuala ya uvuvi. Kazi yetu imekuwa, tumezaliwa katika uvuvi na tunajua kwamba uvuvi hawezi kuwa vizuri, lazima pasiwe na kuwa na mikoko. Hiyo mikoko inatengeneza bahari na tutengenezea samaki, ili tuweze kupata samaki wengi zaidi.
Kuna wakati tulikuwa tukija baharini especially na babangu, lakini ikawa hatupati hata samaki. Tukajiuliza shida iko wapi? Sasa tulipopata kwamba kulikuwa na ukataji wa mikoko mingi zaidi katika bahari, ndiposa akawa samaki hawaji kutaga. Tukaanza hamasisho, we had to create awareness kwa community. Tukaitana vizuri, tukakaa chini, tukajua tatizo nini, ni kwamba sisi wenyewe tunakata mikoko ovyo ovyo. Sawa. Tulipotoa hamasisho kwa community nzima hapa, tukasema hakuna, si ruhusa mtu yoyote kukata mkoko. Wengi wetu tulikuwa hatujui kwamba mikoko inaleta nini, attraction ya mvua, tulikuwa hatujui. Unaona? Tulipokuwa tumemalizana hamasisho hilo, sisi wenyewe as community tukaanza kuweka nurseries.
Mikoko kwangu inamaanisha uhai, yani inamaanisha tamaduni kwanza. Pili, mikoko inamaanisha yani maisha yangu. Mimi kama Gen Z ambaye napanda mikoko, yani nashukuru sana mwanzo nilipojihusisha na mikoko. Kwa sababu ya kwanza ambayo nashukuru sana ni kwa sababu naweza kujipatia chakula, alafu pia niko mbali na dunia, yani dunia ya watu wa nje. Kama vile yani nikija zangu baharini nikipanda mikoko, nikitoka nakuja asubuhi, nikiondoka ni jioni. Naachana na mambo yani ile fikra ya dunia potofu yani. Yani najikinga na mengi sana nikija baharini, na pia nasikia raha nikija baharini, nafurahi mimi mwenyewe. Nikiwa na hasira zangu nikija baharini pia naona nimekaa nimetulia, sina wasiwasi na mtu yoyote. Kumbu yangu wa kwanza kuhusu mikoko ilikuwa ni, yani mikoko ndo imetulea yani kwa ufupi. Imetulea mimi na wadogo zangu. Mimi yani kwa ufupi familia yangu wanajihusisha na bahari. Babangu ni mvuvi, mamangu pia ni mpandaji wa mikoko. Na kupanda mikoko nimejua, ya mama nimesoma kupitia mamangu. Nilipokuwa si shule zimefungwa, yani siku ya likizo, ilikuwa naja zangu naye baharini tunapanda mikoko.
Nakumbuka nikija nikipanda miti, kuja kupanda hii mikoko na kuvua mkaa takosa, naja kuchukua kuni, na hapo hapo kwenye mikoko pana mboga ambapo ni kaa, samaki wanaishi hapo kwenye hiyo mikoko. Hapa hapa twapata pesa, cha kwanza. Chengine twaweza kuja tukavua tukaenda tukauza hivi tukajiinua kimaisha.
Mtu kama naona kama mtu kama Steve Gichana Misati tumekuwa na yeye kwa muda mrefu kidogo, na kitu kilichoko ni kwamba tulipokea project zake nyingi na ametusaidia, amecope na sisi community kwa muda mrefu, na tunampenda kwa sababu anajali maslahi ya bahari.
Honestly, community is integral in our project. From the onset, from the planning to the lessons we learn from the ecosystem, to the implementation of the project where we go inside the ecosystem to plant these trees, and later on to the monitoring where some community members go into the ecosystem, they see how is the progress of the seedlings that we did in the previous activation. So at the end of the day, in each pillar or in each step we get, there's always a community involved. So I believe a project is way successful if the people who understand the context and the ecosystem are deeply involved in it. So I have to include them in our conversation. I have to include them in doing the actual work. I also have to include them when we are reporting, because how will they know their work actually made some impact? You know, they have to be told about that.
Mikoko ndio kazi yangu.
Mikoko ni maisha yangu na ni culture yangu.
Mikoko inatupatia hewa safi, inatusaidia sisi kupata maji kwa wingi ili samaki wawe wengi.
Mikoko ni uhai wangu na ni kazi yangu, ninaipenda.
Mikoko ndo tupatia pesa.